Habari za wakati huu, mambo vipi? Karibu sana Mpenja TV, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Kazi yetu ni moja tu, yani kukusogezea kile ambacho kinajiri, kilichojiri, kitakachojiri, kwa maana vile ambavyo vinatajwa kuwa ni tetesi kubwa sana katika ulimwengu wa kisoka. Basi sisi huwa tunakusogezea. Karibu sana Mpenja TV kuanzia sasa mpaka nitakapotamatisha. Niite Alwatan Abdulaziz. Mara baada ya kusikika tetesi nyingi sana kuhusiana na dirisha hili dogo la usajili ambalo limefunguliwa siku chache zilizopita, basi kumekuwa na mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii. Moja ya mambo hayo ni kuhusiana na kiungo wa Simba Sports Club Taddeo Lwanga kwamba atakosekana uwanjani kuitumikia klabu ya Simba Sports Club kwa muda mrefu kidogo mara baada ya yeye kupata majeraha ama yupo katika hali ya majeruhi hivi sasa. Sasa kumekuwa na tetesi nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ikiweza kuandika watu kadha wa kadha, wachambuzi, lakini hata waandishi wa habari nao wanaandika kuhusiana na kurejea kwa Brazil kiungo huyu, kiungo fundi kweli kweli Gerson Fraga Vieira, ambaye kumbukumbu zinatukumbusha kwamba ilipotimu Septemba 20 mwaka 2020 kiungo huyu ndio aliumia katika mechi ya Simba Sports Club aliyomkaribisha Biashara United. Simba iliondoka na ushindi wa goli 4, lakini Gerson Fraga hakumaliza mchezo huo mara baada ya kuanguka mwenyewe na kuumia goti lililomfanya aweze kukaa nje ya uwanja kwa takribani msimu mzima. Basi baada ya hivyo tulifanya jitihada sisi Mpenja TV za kuweza kufuatilia. Gerson Fraga alikuwa na mkataba wa miaka miwili katika klabu ya Simba na ameweza kutumikia mkataba wa mwaka mmoja tu. Je, mkataba wake utakuwaje? Basi sisi Mpenja TV tuliweza kuzungumza na mshauri wa bodi ya wakurugenzi, mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club, lakini hata mjumbe pia, mjumbe wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia anahusika katika masuala ya usajili bwana Crescentius Magori. Tulizungumza naye na tulimuuliza kuhusiana na Gerson Fraga, mambo yakoje kuhusiana na mkataba wa Gerson Fraga. Je, atarejea katika klabu ya Simba? Basi tumsikilize kwanza, nikukumbushe kuhusiana na hiki ambacho tuliwahi kuzungumza, usikie je, Magori alizungumza nini, lakini kutokana na hiki ambacho amekizungumza Magori, kuna uwezekano wa Gerson Fraga Vieira kurejea katika klabu ya Simba? Tumsikilize kwanza Magori kisha tuendelee. Kipi kilifanya Gerson Fraga Vieira asiendelee kucheza Simba ingalikuwa alikuwa na mkataba wa miaka miwili?
Alivyoumia Gerson Fraga Vieira, ilionekana anahitaji operation kubwa ambayo ingemchukua zaidi ya miezi 6 kutokucheza. Kwa hiyo uongozi tulikaa tukakubaliana naye, akaweza kuondoka, ndio tukamsajili Taddeo Lwanga. Amepona, ameanza mazoezi, lakini hatukumfikiria kumrudisha immediately. Kwa sababu kupona jeraha ni moja, lakini kuwa katika uwezo wa kucheza ni jambo lingine kabisa. Kwa hiyo tulijilisha kwamba hapana, ni riski sana kumleta mchezaji aliyefanyia operation kubwa sana. Ukasema kwa sababu ya umahiri wake aliokuwa nao kabla hajacheza, hajaumia, basi tukimrudisha sasa basi ataweza kucheza. Hapana, tumeambia afanye mazoezi, acheze, akionekana anafaa, ana nafasi baada ya kurudi Simba, kwa sababu mchezaji ambaye alionyesha commitment ya hali ya juu sana. Ni kiongozi, ni mchezaji kiongozi, mchezaji ambaye hukupa matokeo. Those are, we call them winning players. They win you a match. Fraga na kushinda mechi. Atakwenda atafungia goli kwenye mazingira magumu, atakwenda ataokoa goli kwenye mazingira magumu. We need such kind of players kwenye timu yako.
Naam, hiko ndicho ambacho amekisema Crescentius Magori kwamba Gerson Fraga mwaka mmoja ulibaki, lakini kutokana na ripoti ya daktari basi ilibidi aweze kurejea nyumbani kuweza kutibu jeraha lake la goti. Na hivi sasa kumeweza kuwepo kwa tetesi nyingi sana kwamba Gerson Fraga anarejea kwa sababu tayari amepona Gerson Fraga Vieira, na Taddeo Lwanga yupo katika majeruhi na atakosekana katika klabu ya Simba kwa muda mrefu kidogo. Tetesi nyingi sana, na sisi Mpenja TV tunaendelea kutafuta undani wa ukweli kuhusiana na habari hii. Je, atarejea kweli Gerson Fraga Vieira ama nafasi ambayo Taddeo Lwanga ataikosa, atakuwa hayupo? Basi kiungo kutoka Simba Sports Club ambaye ametolewa kwa mkopo Saidi Hamis bin Juma Ndemla ambaye yupo katika klabu ya Mtibwa Sugar hivi sasa naye akikiwasha vizuri kabisa, labda naye atarejea katika klabu ya Simba kuweza kuongeza nguvu katika safu ya kiungo cha Simba Sports Club. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuomba tu wewe uweze kucomment hapa. Je, habari hii umeipokeaje na ni Wakati sahihi wa kiungo Brazil, kiungo fundi Gerson Fraga Vieira, kiungo ambaye anafunga, kiungo ambaye ana uweledi katika ukabaji, akirejea Simba mambo yatakuwaje katika safu ya kiungo? Ile combination yake, double pivot yake, kwa maana double pivot yake yeye na Jonas Gerard Mkude itakuwaje? Mechi yako inakufanya mkumbuke Gerson Fraga ni ipi? Ni ile ambaye anafunga Young Africans katika Kariakoo Derby ya kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, ama ni vipi? Unamkumbukaje Gerson Fraga Vieira akirudi, atarudi vipi unadhani? Basi haya yote tuweze kuzungumza sisi Mpenja TV pamoja na wewe mwanasoka. Endelea kufuatilia kurasa zetu za kijamii, andika Instagram Mpenja TV underscore, lakini pia endelea kufuatilia ukurasa wangu wa Instagram Alwatan Abdulaziz, anaendelea kufuatilia Mringo X2, lakini pia usisahau kufuatilia kusubscribe hapa hapa YouTube, andika Mpenja TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, mabingwa kwelikweli wa ulinzi hawa K4S Security watakuhudumia vizuri kabisa. Bila kusahau tunadhaminiwa na Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya kimichezo. Nenda Kariakoo pale mtaa wa Mafia, watakuhudumia vizuri hawa Merere Sportswear. Lakini pia Mpenja TV tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, ni wauzaji bora kabisa wa malori aina ya FAW, bila kusahau mitambo mepesi aina ya X CMG. Pia nenda Instagram andika GF Trucks, watakuhudumia vizuri kabisa wala hutajutia. Endelea kufuatilia Mpenja TV, subscribe kama huja subscribe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.